حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi amma ba'd. Karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi hivi vinavyofunza ibada ya hija na umra vinavyoandaliwa na taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited. Ni miongoni mwa taasisi zinazosafirisha wale wanaokwenda kufanya ibada ya hija na umra wakiwa wanatoa huduma bora za viwango vya hali ya juu. Hutajutia ukiichagua Ibn Batuta Tours Limited. Leo insha Allah taala tunaitumia fursa hii kuanza kuzungumzia sifatul hajj, namna ya kuhiji. Tuliwahi kueleza kwamba hija zimegawanyika sehemu tatu kwa wasifu wake na utekelezaji wake. Kuna aina inaitwa al-ifrad, hiyo inakuwa hija peke yake. Kuna ile inaitwa al-qiran, umra unashikanisha na hija, lakini hakuna tamattu hapa katikati. Kuna ile inaitwa at-tamattu, na wengi katika wanazuoni wanasema iliyo bora ni at-tamattu. Na mashaallah watu wa miji yetu na wengi kutoka nje kama sio wote, wakienda kuhiji basi wanahiji aina hii tamattu, ambapo unakuwa umechanganya umra na haji. Katika majlisi iliyopita au kabla ya majlisi iliyopita tulizungumzia sifat al-umra, lakini madamu hivi sasa tunakwenda kuzungumzia hija ambayo ni aina hii ya tamattu, tuizungumzie kuanzia umra yake na utaratibu wake mpaka kukamilika kwake. Katika maandalizi ya awali, kwa wewe ambaye umejaliwa unakwenda kutekeleza ibada ya hija, unapofika wakati wa safari, haya mambo ninayoyataja niliwahi kueleza kwamba unatakiwa uyafanye unapofika kwenye miqati, lakini madamu sisi kwenye miqati hatuna muda, tunapita tu kwa juu. Kwa hiyo ni vyema uyafanye pale ambapo safari yako imekaribia, unaelekea kwenda kupanda ndege, kama ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere au airport nyingine yoyote. Lakini tunazungumzia kwa Tanzania, tunaondoka Dar es Salaam moja kwa moja unatua Jidda, na kama utatua Jidda maana yake unakuwa umevuka miqati ya Lamlam. Kwa hiyo ni vyema haya maandalizi ukayafanya ukiwa nyumbani kwako, hotelini kwako, wakati unajiandaa na safari kuelekea airport. Katika mambo ya kuandaa, kukata kucha, kupunguza sharubu, kunyoa nywele sehemu za kwapani na kunyoa nywele sehemu za siri. Baada ya hapo utaingia bafuni, na inawezekana hayo ukayafanya ukiwa uko bafuni. Utavua nguo zako za kawaida, utaoga. Baada ya kuoga, wakati unajiandaa kwenye kujipaka mafuta, unaruhusiwa na inapendeza na ni sunna pia kujipaka manukato katika mwili wako, ikiwa ni pamoja na ndevu, labda kwenye nywele, kama unaweza kufanya hivyo utafanya hivyo. Baada ya hapo utavaa nguo yako ya ihram, ambapo ni vipande viwili vya nguo kwa wanaume, na inapendeza kuwa rangi nyeupe. Kimoja utafunga kiunoni, kingine utaweka mabegani. Ama kwa wanawake, wao hawana nguo maalum. Tunasisitiza kwamba wanachotakiwa kuepuka ni kuvaa gloves na kuvaa niqab, lakini pale wanapokuwa mbele ya wanaume ambao si mahram zao inafaa kuvaa niqab. Baada ya hapo unapofika kwenye miqat taban, au unapopanda ndege yako, usisahau dua usafar, ile dua ya safari ambayo tuliikumbusha nafikiri kwenye zile majlisi za awali awali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Walau kwa mukhtasari ukiishia hapo sio vibaya. Na ukifika kwenye miqat unatakiwa useme labbaik allahumma umra. Ukisema hayo yanatosha. Taban hapa ni maelekezo kwa yule ambaye anakwenda kufanya haji aina ya tamattu, ambayo ndio mara nyingi tunafanya haji kwa namna hiyo. Kwa hiyo pale utahirimia umra peke yake, na ukisema labbaik allahumma hajjan tamattuan biha ila al-umra hakuna ubaya, lakini ukiishia kwenye labbaik allahumma umra au labbaik umra hamna tabu. Baada ya hapo unakuwa tayari umeshaingia katika ile miko na yale yaliyoharamishwa unatakiwa uyaepuke. Lakini pia baada tu ya kuhirimia, kinachofuata ni kuendelea kuleta zile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, wa hakadha. Kwa hiyo utaendelea na hizo talbia.
Na kama unamfanyia umra mtu mwingine au unakwenda kumfanyia hiyo haji mtu mwingine, kwenye hii talbia utasema pia labbaik allahumma umra an fulan, utamtaja huyo mtu an Jumaa, an Ali, an Uthman, alafu utaendelea na hizo talbia. Baada ya kufika katika mji wa Makka, mara nyingi watu watakwenda hoteli kidogo kwa ajili ya kupumzika, lakini ukiwa una ihram yako na unachunga ile miko ya muhrim, kipindi ambacho mtakwenda kufanya umra, taban utaingia msikitini kwa dua ya kuingia msikitini, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma iftah li abwaba rahmatik. Utaingia msikitini kwa kutanguliza mguu wako wa kulia. Baada ya hapo moja kwa moja utaielekea Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda kuanza tawaf, na zile talbia ulizokuwa unaleta utaendelea kuleta mpaka uanze kufanya ile mpaka uanze kufanya tawaf. Lakini wakati uko njiani unakuja msikitini unaendelea kuleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Kwa hiyo unapoingia msikitini, tahiyatul masjid yako ni ile tawaf. Huhitaji kuswali rak'ataini alafu ndio ukafanye tawafu, hapana, bali moja kwa moja utaielekea Al-Kaaba kwa ajili ya kufanya tawaf, ambapo ndipo utaanza kuhesabu kuwa umra yako hapo imeanza. Kwa hiyo kwenye kufanya tawafu unafanyaje? Tumeeleza kwamba katika umra, ile umra ya kujitegemea, ndivyo utakavyofanya katika umra hii. Utakwenda usawa na Al-Hajarul Aswad, na inakuwa vigumu mara nyingi kuligusa, lakini kama utaweza utaligusa, utalibusu, Allahu Akbar, utaanza kuzunguka. Lakini ikishindikana utasimama sawa na Al-Hajarul Aswad, na kuna alama ya kijani pale, utaashiria kwa mkono wa kulia, alafu utasema Allahu Akbar, na wala huhitaji kubusu huo mkono madamu hujalishika jiwe. Na hapo utakuwa tayari umeshaacha kuleta zile talbia. Utaizunguka Al-Kaaba ikiwa Al-Hajarul Aswad au Al-Kaaba yenyewe iko mkono wako wa kushoto. Na kuna kitu kinaitwa Hijru Ismail, kile kikuta mfano wa mwezi hivi, kile pia ni sehemu ya Al-Kaaba. Ukizunguka Al-Kaaba, zunguka nyuma ya kile. Ukipita pale katikati, japo hawaruhusu, inakuwa bado hiyo tawafu yako haijakamilika. Kwa hiyo unatakiwa uzunguke vile vile nyuma ya kile kikuta, kikuta kiwe mkono wako wa kushoto. Na kwenye hizi raundi saba, mizunguko saba, ile mizunguko mitatu ya awali kama utaweza, inapendeza zaidi uongeze zile hatua na mizunguko minne iliyobaki utatembea katika mwendo wako wa kawaida. Na kila unapofika sawa na Al-Hajarul Aswad, kama ni kuashiria unaashiria vile vile Allahu Akbar, unaendelea tena. Lakini pia unatakiwa ufanye al-ittiba kwenye tawafu hiyo. Tukaeleza ittiba ni kupitisha ile ihramu yako chini ya bega la mkono wa kulia, bega linakuwa wazi, lakini hili la kushoto linakuwa limefunikwa. Unaipitisha hapa, unatupia kwa au kwenye bega la mkono wa kushoto kwenye tawafu yote ile. Lakini kadhalika ukifika kwenye ruknul yamani kuelekea Hajarul Aswad, kwenye ncha hii kuelekea ncha hii, yani hapa tujalie ndio kuna jiwe jeusi. Unapofika ncha ya mwisho kabla ya kufika ncha ya jiwe jeusi, hiki kipande wakati unazunguka, inapendeza kusoma ile dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba annar. Na kwa ujumla wakati unazunguka Al-Kaaba inapendeza kutumia muda ule kwa ajili ya kusoma Qur'an na kumdhukuru Allah azza wa jalla, dhikri za aina mbalimbali, na epuka kumkera mtu kwa kumminya, kumbana au mfano wake. Epuka huo udhia kwa kadri ya uwezo wako. Ukimaliza zile raundi saba, ukimaliza ile mizunguko saba, utarudisha ile ihramu yako juu ya bega kama kawaida. Kwa hiyo na bega yote mawili ihramu itakuwa iko juu ya mabega. Alafu utaelekea makamu Ibrahim. Utaelekea makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim iko maeneo haya, yani kutoka Al-Hajar Al-Aswad kuja kwenye ncha hii yenye Hijr Ismail, hapa ndio kuna makamu Ibrahim. Na taban kwa sababu watu wanakuwa wengi, ilitakiwa uswali nyuma ya makamu Ibrahim, lakini kama itashindikana, na mara nyingi hushindikana kwa sababu ni sehemu ambayo wanaofanya tawafu wanapita kwa wingi, utatafuta sehemu yoyote kwenye msikiti utaswali rak'ataini kwa kuielekea Al-Kaaba. Taban rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma qul huwallahu, rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha, rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha utasoma qul huwallahu ahad. Baada ya hapo Utaelekea sehemu kwenye maji ya Zamzam, na hata ile njia ya kuelekea Safa na Marwa huko pia iko mitungi ya maji ya Zamzam. Utakunywa maji ya Zamzam kiasi na utajimwagia mwagia kidogo kidogo kichwani, sababu Mtume alayhi salatu wassalam alifanya hivyo. Baada ya hapo utaelekea Safa na Marwa, na utakapoanzia ni kwenye mlima wa Safa. Ukikaribia mlima wa Safa utaisoma hii aya, inna safa wal marwata min sha'airillah, alafu utasema abda'u bima bada Allahu bihi, naanza na kile ambacho Allah ameanza nacho. Utapanda kidogo kwenye mlima wa Safa kama itawezekana, ikishindikana hata hapo chini utaielekea Al-Kaaba ukiwa kwenye mlima wa Safa, upige takbira na useme haya yafuatayo. Kwa maana utafanya hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Alafu utaomba kiasi katika kheri za dunia na kheri za akhira. Baada ya hapo utateremka kuelekea sasa Marwa, kama ulikuwa uko juu ya kilima, kama ulikuwa uko pale chini. Na si lazima kupanda juu ya kilima, mara nyingine watu wanajitabisha ili wapande juu ya kilima, hata pale chini tu. Utaelekea wapi? Utashuka sasa, utakuwa unaelekea Marwa. Wakati unaelekea Marwa, katikati pale kuna alama mbili za kijani, ya kwanza na ya pili. Ukifika pale unaongeza mwendo mpaka umalize zile alama mbili za kijani. Utatembea mwendo wako wa kawaida. Na hii ni kwa wanaume tu. Wanawake hata kwenye zile alama za kijani watatembea mwendo wa kawaida. Na ukifika Marwa utafanya kama ulivyofanya Safa, bimaana kama utaweza kupanda juu ya kilima utapanda, ikishindikana pale pale chini utaielekea Al-Kaaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Utakariri haya mara tatu, kama ambavyo Safa pia unatakiwa ukariri mara tatu. Kisha utakuja sasa kuelekea wapi? Kuelekea Safa. Ukifika Safa utafanya hivyo hivyo, na ukipita kwenye zile alama za kijani utaongeza mwendo kama kawaida. Kwa hiyo utazunguka hii mizunguko saba, na saba maana yake kutoka Safa kwenda Marwa moja, kutoka Marwa kuja Safa mbili, Safa Marwa tatu. Utahesabu hivyo mpaka ukamilishe mizunguko saba, ambapo wa kwanza utaanza Safa, wa saba utaishia Marwa. Baada ya hapo kinachofuata, kwa sababu unahiji tamattu, na mara nyingi watu wanakwenda siku za hija zimesalia chache sana, itapendeza upunguze badala ya kunyoa, ili ubaki na nywele za kunyoa katika msimu wa hija. Kama nywele zako zinakuwa haraka haraka au muda bado mrefu, vyema zaidi unyoe kipara. Lakini mara nyingi kwa sababu siku zinakuwa chache, unapunguza tu nywele kwa saizi moja ya kichwa. Lakini kwa mwanamke hapunguzi hivyo. Mwanamke anakusanya nywele zake alafu anakata kiasi cha anmula, hii ncha ya kidole. Baada ya hapo huyo anakuwa ni mutahallil, yani anakuwa tayari ameshamaliza ibada ya umra, anaruhusiwa kurudi kwenye zile nguo zake za kawaida na kufanya yale yote ya miko ambayo alikuwa amekatazwa. Kinachosubiriwa hapo ni nini? Huyu tukumbuke yuko kwenye ibada ya haji, amekwenda kuhiji tamattuan, ambapo alitakiwa atangulize umra, na umra tumeeleza inavyokuwa. Kinachofuata sasa ni hija. Hiki kipindi baada ya kumaliza umra, kipindi hiki baada ya kumaliza umra ndio kinaitwa kipindi cha tamattu, yani kipindi cha kupumzika na kipindi cha kustarehe. Yale ya miko ya halali yaliyokatazwa kwa sababu ya kuhirimia ataruhusiwa kuyafanya, kama manukato ataruhusiwa kutumia manukato, kuvaa nguo zilizoshonwa ataruhusiwa kuvaa nguo zilizoshonwa, kama ni kunyoa sehemu za siri au kutoa nywele za kwapa pia ataruhusiwa. Kwa hiyo ataendelea na hii ofa mpaka ifike siku ambayo sasa anaanza ibada ya hija rasmi, ambayo ni siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini kwa kuwa leo muda hauturuhusu, insha Allah taala majlisi ijayo tutaanzia hapo kwamba hiyo siku ya 8 nini kinafanyika, nini cha kuzingatia na yale yanayofuata baada dhalika. Hapa ndio inakwenda kuungana sasa umra na haji, na linatokea hili jina la at-tamattu, kwa maana anapumzika kuanzia malizi umra mpaka ile siku ya 8 ambapo manasikul haji sasa zile ibada za hija Zinaanza rasmi insha Allahu taala. Majlisi ijayo au ijayo tutakuja kuona kuanzia tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja nini kinatakiwa kifanyike na kuendelea katika manasiku alhajj. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.